Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe siku hii ya Ijumaa. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuzberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyo kawaida, kuna hiyo nambari tunayokupa kwenye runinga yako. Piga simu, sema nataka kushiriki Nipe Nikupe, na tutakupatia fursa hiyo. Na bila shaka hatuwezi kukosa shairi la Bakari, na hii leo anasumbuka na jambo ambalo pia mimi limenisumbua. Mbona washtakiwa wakifika kizimbani wanajifunika uso? Hayo yote ni ya baadaye. Kwanza tupate yaliyo.
Hiyo bili hatujalipa.
Oh, hamjalipa bill?
Hiyo bili ingine kubwa sana hapo.
Mahangaiko ya polisi, vituo vya kosa umeme na maji, maafisa wa polisi wakilazimika kuishi na kufanya kazi kwenye mazingira ya aibu.
The courts can still rule that this was an illegal sale, in which case they will have to reverse the whole thing.
Upinzani kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama kuruhusu serikali kuuza asilimia 15 ya hisa zake kwa kampuni ya Vodacom. Waathiriwa 157 zaidi wa maandamano wafidiwa, takriban shilingi milioni 674 zikitolewa kufikia sasa. Na kwenye longalonga hii leo tunauliza, Maksai hufanya kazi gani?
Maksai si ndawa hizi za kienyeji.
Uza dawa za miti.
Mchungaji wa ngamia.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzali. Mtazamaji, idara ya polisi leo inawekwa kwenye mizani baada ya baadhi ya maafisa wa polisi kulalamikia ukosefu wa umeme na uhaba wa maji katika vituo vya polisi hapa Nairobi kwa miezi kadhaa. Maafisa hao wakilazimika kuishi gizani huku wakikosa maji. Hali hii inayodaiwa kusababishwa na bili kubwa ambazo hazijalipwa sasa inatishia sio tu utoaji wa huduma bali pia hali ya maisha ya maafisa wa polisi na familia zao. Ode Francis aliingia ndani ya vituo vinne vya polisi hapa Nairobi na sasa anaarifu.
Na watoto wanasoma.
Hii ndiyo hali halisi katika vituo vya polisi vya Kasarani, Buruburu, Lang'ata na Kamukunji. Kamera zetu zilinasa kiza kinene ndani ya vituo hivyo. Maafisa waliokuwa kwenye lango kuu na madawati ya kupokea taarifa za washtaki walizungumza nasi kisiri, wakielezea hali mbaya wanayopitia. Walifichua kuwa hali hiyo imetokana na madeni ya mamilioni ya pesa yaliyosababisha kampuni ya Kenya Power kukatia umeme kwenye transformer.
Na huku bwana hakuna stima?
Stima ilienda.
Ilienda wapi?
Ilikatwa. Hiyo bili hatujalipa.
Oh, hamjalipa bill?
Hiyo bili ingine kubwa sana hapo.
Pesa ngapi?
Ni kama hata kabla hata wengine hatukuwa tumeingia Lang'ata.
Unajua ijakatwa hapa peke yake. Kwa leo kuna blackout, unaona hata hiyo residency hapo hiyo opposite haina. But sasa countrywide wamekata kwa polisi.
Countrywide.
Hata Central huko Kamukunji hapo.
What happened?
Sasa unajua serikali kulipa ni ngumu.
Ni country mzima.
Zile station zote ziko na stima. Haijalipa unajua inalipa yote cumulative. Watoto wanaona kulipa ndani ya 20 million serikali haiko.
Mpaka ndani ya cell.
Hakuna.
Sasa una operate aje?
Ndio hiyo sasa, unaona hii kidogo hiyo unaona hii ndio ina sustain tu kidogo.
Nani aliwekea sola?
Nilipata hiyo.
Mpaka sasa uko kwa manyumba.
Nakwambia kuna stima. Nakwambia kuna. Hata ungepata taa kubwa zingekuwa nayo huko.
Mchana shughuli nyingi husimama. Tulipoomba kupewa hati za polisi au abstract, maafisa walituambia hakukuwa na umeme ya kuchapisha nyaraka na wakatuelekeza kwenye duka la huduma za mitandao karibu na kituo hicho.
Unapeanangwa photocopy? Unabaki na copy ama? Kwa hiyo stima zimerudi?
Huko kuna stima, huko kuna stima, huko kwingine ndio hakuna.
Police station haina stima.
Usiku tulithibitisha kuwa nyumba za maafisa hazikuwa na umeme kabisa, hali iliyoacha familia zao gizani.
Quarters ni huko. Hakuna stima.
So ile station iko na nini bili kubwa ndio wanakatanga.
Mpaka nyinyi sasa mko na bili kubwa.
Possibly, yeah. Unajua wanakaa kama miezi 6 hawalipi. Haiwezi lipika mwezi.
Ile ruma zingine ilikuwa 22 meters.
Hiyo sasa walikuja wakakata tukaiba tukakata.
Sasa wengine kukata kwa mekatia juu. Pale kwa transformer.
Pale. Utaona mpaka wametoa kwa msampoko na hata kuna kaka wao alikuwa anataka wakate.
Kuna ingine kubwa.
Hii imetosha bwana.
Hiyo alikuwa anataka kukata sema hapana hiyo umezoea.
Katika kituo cha polisi cha Kasarani hali imezidi kuwa mbaya kutokana na uhaba wa maji. Hakujakuwa na maji kwa miezi kadhaa. Maafisa wanalazimika kununua maji kutoka kwa wauzaji wa maji ya mitungi.
Unanunua? Pesa ngapi?
Moja ni 30.
Kuanzia lini?
Last month, mwezi wa tano.
Naam, mtazamaji, tuko katika barabara ya Lang'ata. Tumekuja kutembelea kituo cha polisi cha Lang'ata ili kuthibitisha iwapo Lang'ata wako na umeme au la. Lakini nikitazama upande wangu wa kulia ambapo nyumba za maafisa wa polisi pamoja na kituo cha polisi cha Lang'ata, ni wazi kwamba umeme haupo. Na upande wangu wa kushoto ni makaburi ya Lang'ata. Ukiangalia pande zote zinafanana. Tunaingia kuweza kuthibitisha iwapo umeme upo au la. Katika kituo cha polisi cha Lang'ata kuna jenereta ya dharura lakini haifanyi kazi. Maafisa walituambia haiwezi kuhudumia kituo kutokana na ukosefu wa fedha.
Unakuwaga na jenereta hapa?
Iko lakini sasa inanyonya kunyonya. Inahakikisha mpaka line iko lakini sasa inanyonya. Tangi moja alileta kubwa na akachukua ile ilikuwa ndogo.
So huko kwa kwenye watu wanaishi bado wanakaa hivi ni darkness hivi.
Kisa kama hii.
Mmekaa hivi for how long?
Kuna mwezi sasa ilikuwa imerudi ikaenda tena. Sasa hii ni kama siku ya nne tangu iende.
Nawatisha karatasi ndogo isitukula. Ama je, jua kuwasisha karatasi hiyo inakula mtu. Sasa wana sana wanakuja na gonjwa hapa. Tumekuwa walimu.
Tulikutana na gari la Kenya Power likikagua iwapo kulikuwa na wizi wa umeme. Maafisa wa kampuni hiyo walikataa kuzungumza kwenye kamera. Runinga ya Citizen imewaandikia waraka wa kutafuta majibu msemaji wa polisi Michael Muchiri ili kutupatia orodha rasmi ya vituo vya polisi visivyo na umeme pamoja na kiwango cha madeni yanayodaiwa. Kufikia muda wa matangazo haya bado hatujapata majibu rasmi, lakini idara ya polisi ilisisitiza kwamba idara ya taasisi za serikali na hata sekta za kibinafsi zinakabiliwa na changamoto za kifedha mara kwa mara, hasa mwishoni au mwanzoni mwa mwaka wa kifedha. Mwisho wa nukuu.
Si mwende kwa media mseme ni mbaya, so unfortunately station lazima stima. Unaenda huko na fukuzi, unaambiwa kuja kuna stima muanike ama nini?
Sema tu mimi nimeenda Kasarani police station, nimeenda nimesaviwa, watu wanawasisha torch, unaomba kuandikiwa statement.
Kukatizwa kwa umeme kunajiri licha ya Wizara ya Usalama kutengewa takriban shilingi bilioni 203.4 katika bajeti ya mwaka huu wa kifedha, huku huduma ya kitaifa ya polisi ikitengewa takriban shilingi bilioni 139.2 kwa shughuli zake za kawaida na usalama. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukiachana na hayo, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka wamesema watakata rufaa kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya rufaa ulioruhusu uuzaji wa asilimia 15 ya hisa zake za kampuni ya Safaricom kwa kampuni ya Vodacom ya Afrika Kusini. Majaji wa mahakama ya rufaa wameipa serikali kibali cha kuendelea na mchakato huo ambao umeipa kampuni ya Vodacom asilimia 55 ya hisa za Safaricom. Emmanuel To anaarifu.
Katika taarifa yao kwa vyombo vya habari Ijumaa katika makao makuu ya chama cha Wiper Patriotic Front huko Karen, vinara wa muungano wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka walianza kwa kukosoa uamuzi wa mahakama ya rufaa ulioidhinisha kuuzwa kwa asilimia 15 ya hisa za Safaricom kwa kampuni ya Vodacom.
Again, we say we respect the courts and we will await the High Court's determination of the matter. We maintain that this sale was undervalued, was opaque, was rushed, and constitutionally suspect.
Buyer, Vodacom, buyer beware. There are other international mechanisms of settling disputes relating to investments in transnational or international investment disputes.
Kalonzo akisema serikali ilipata hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 16 ilipouza hisa hizo wiki hii.
Kenyans deserve an explanation as to why the government chose to surrender 16 billion shillings so casually. Why not wait a few days for the dividend? Why not wait for the High Court ruling? Why the haste? We issue a clear caveat emptor. Buyer, beware.
Where was or is the Competition Authority? What are they doing? We need to hear them. We need to hear their voice on a matter as serious as this.
Upinzani ukitangaza mapambano zaidi mahakamani licha ya hisa hizo kuuzwa.
This is a live matter. It is alive and before the High Court. The courts can still rule that this was an illegal sale, in which case they will have to reverse the whole thing.
We await the ruling of the court, High Court, which will be delivered on 17th of August 2026. And after that ruling is given, we are going to take that matter all the way up to the Supreme Court and to the general election of 2027.
Ni wakati wa ukombozi.
Emmanuel Tor, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakati huo huo, naibu rais Profesa Kithure Kindiki ametetea uuzaji wa sehemu ya hisa za kampuni za serikali kwa wawekezaji wa kibinafsi. Kindiki amethibitisha kuwa serikali imepokea takriban shilingi bilioni 345 kutokana na uuzaji wa baadhi ya hisa zake za kampuni ya Kenya Pipeline na Safaricom PLC. Na kama anavyotuarifu Safin Achieng Ouma, Kindiki amesema fedha hizo zitahifadhiwa kwenye hazina ya kitaifa ya kufadhili miundombinu.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa na msururu wa mikutano Ijumaa akipokea ripoti ya maendeleo ya miradi mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu nchini. Kindiki akitumia fursa hiyo kutetea hatua ya serikali ya kuuza baadhi ya hisa zake katika kampuni na taasisi mbalimbali.
This is the first time we are saying, yes, we can take, part of our stake in some of these investments, but use it to solve very, very, very crucial public challenges, water, infrastructure, irrigation, which has eluded us and which are standing between us and moving to the first world.
Kulingana na Kindiki, tayari serikali imepokea mtaji wa kuanzisha hazina ya kitaifa ya ujenzi wa miundombinu.
We are at the tail end now of operationalizing the NIF. The law is in place and we have seed money which is already with us for that fund, over 100 billion from the sale of the stake in Kenya Pipeline, and another 245 billion from the sale of the stake in Safaricom. And we are very happy with that progress.
Fedha hizo zimepangiwa kusaidia kufanikisha pia miradi mbalimbali ya maji nchini.
Water is at the center of agricultural transformation. Water is also relevant to manufacturing because of industrial use. So I am very happy that finally we have a way of mobilizing enough domestic resources without piling up public debt and without raising additional taxes.
Haya yanajiri huku Mahakama Kuu ikitarajiwa kufanya uamuzi kuhusu uhalali wa uuzaji wa hisa za serikali za kampuni ya Safaricom PLC kwa kampuni ya Vodacom. Mwezi Mei mwaka huu, Mahakama Kuu ilikuwa imesitisha uuzaji wa hisa hizo, ila uamuzi huo ukabatilishwa na mahakama ya rufaa wiki jana. Safina Chenguma, Runinga ya Citizen.
Naye kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemtaja Rais William Ruto kama mnafiki kutokana na migogoro ya ardhi za Kedong na Kibiko katika kaunti za Narok na Kajiado. Akizungumza nyumbani kwake Wamunyoro katika kaunti ya Nyeri kwenye mkutano na baadhi ya viongozi wa mashinani kutoka Narok, Gachagua amedai kuwa Rais Ruto anatumia mvutano huo kama chambo cha kisiasa. Na kama anavyotuarifu Kamau Mwangi, Gachagua ameahidi kutoa suluhu kwa mivutano ya ardhi hizo za Kedong na Kibiko.
Ziara ya viongozi wa mashinani kutoka kaunti ya Narok nyumbani kwake Rigathi Gachagua huko Wamunyoro Ijumaa ilimpa jukwaa kinara huyo wa chama cha DCP nafasi nyingine ya kurejelea swala la ardhi zinazokabiliwa na mizozo kati ya jamii ya Maa na jamii nyingine huko Kedong na Kibiko. Gachagua akimtaka rais kueleza ni kwa nini utata wa ardhi hizo haujatatuliwa miaka 4 tangu ashike hatamu za uongozi na kuahidi jamii hiyo suluhu ya kudumu. Gachagua akidai kuwa hakuna suluhu iliyotolewa.
Pahali Wamasai wako wanasema hapo ndio itakuwa industrial park. Ametoa Wamasai, anataka kuwatoa awapeleke huko milimani ati eka 6,000. Pahali iko mawe na pahali iko ile mitaro kubwa maji inapitia, huwezi lima hiyo eka 6,000 kwa mlimani, kusikue Masai hata moja ataenda huko.
Kinara huyo aliahidi jamii hiyo kutatua mivutano ya mashamba inayoendelea kaunti za Narok na Kajiado ikiwa atapata nafasi ya kuongoza taifa. Gachagua akimfokea rais kwa kile anachodai kuwa mazoea ya kufanya siasa na masuala tata yanayowahusu wananchi na kisha kukosa kuyatatua.
Hata njaa ya mwaka moja inamalizwa na sahani moja. Kwani kungoja mwezi 12 ni muda mrefu? Si mumengoja hii miaka yote? Si tunafukuza Kasongo tuchukue serikali? So msisonge, mketi pahali mko. Na mtu asitoe Wamasai hapo. Mkae hapo na msitoke.
Wakati huo huo, kinara huyo ameeleza imani yake kuwa chama cha DCP kitatoa kiti cha ubunge kwenye uchaguzi mdogo wa Ol Kalou utakaofanyika tarehe 16 mwezi huu, akidai kuwa wakazi wa eneo hilo hawafumbiki macho na miradi ya maendeleo inayoharakishwa kutekelezwa kabla ya uchaguzi huo.
Sasa pale lugha ni moja. Huyu Ruto tulimchagua 2022. Hakupatia sisi chochote. Nafasi imepatikana, arudishe mko. Sasa ile pesa ya Ruto inatumika pale ni deni ya 2020, lakini wanasema kura ya tariki 16 ngo. Na mimi nakwambia hiyo Wakikuyu wacheze na hawa. Hawa Ruto atashangaa ikitangazwa.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Nao waathiriwa 505 zaidi wa maandamano ya kisiasa nchini wamepokea fidia kulingana na kamati maalum iliyoundwa kushughulikia mchakato huo. Kamati hiyo inasema kuwa jumla ya shilingi milioni 674.1 zimelipwa kufikia sasa. Kamati hiyo imesema kuwa itatangaza wazi orodha ya waliopokea fidia mchakato huo utakapokamilika. Emily Chebet na taarifa hiyo.
Waathiriwa wa maandamano wa kisiasa kati ya mwaka 2013 na mwaka 2025 wanaendelea kufidiwa na serikali. Taarifa ya hivi punde ya kamati inayoshughulikia fidia hiyo inasema kuwa zaidi ya madai 400 mapya yamepokewa katika kipindi cha wiki mbili zilizopita. Mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA na Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu iliwasilisha majina zaidi. Kufikia sasa, kamati hiyo inasema kuwa jumla ya waathiriwa 505 wamefidiwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 674, shilingi milioni 444.7 zikiwa zilitolewa kwenye awamu ya kwanza ya fidia. Katika awamu ya pili, madai 157 yameshughulikiwa na kuidhinishwa. Jumla ya shilingi milioni 171 zimefidiwa watu 57 waliopoteza jamaa zao, ambapo kila mmoja alifidiwa shilingi milioni 3. Watu 19 waliopata majeraha mabaya wamefidiwa shilingi milioni 1 kila mmoja. Wengine 57 waliopata majeraha ya wastani wakifidiwa shilingi 500,000 kila mmoja, huku watu 18 waliopata majeraha madogo wakifidiwa shilingi 50,000 kila mmoja. Aidha, watu 6 waliodhulumiwa kingono wamefidiwa shilingi milioni 1 kila mmoja. Mbali na fidia ya kifedha, jopo hilo linasema kuwa huduma za ushauri nasaha na msaada wa kisaikolojia zinatolewa kwa waathiriwa wanaofika mbele ya ofisi yake. Kulingana na jopo hilo, kila dai hupitia uhakiki wa kina ili kuhakikisha kuwa mlalamishi anapata fidia kulingana na madhara. Kamati hiyo inasisitiza kuwa mchakato huo unaendeshwa kwa uwazi na uwajibikaji, ukiongeza kuwa orodha ya wanufaika wote itatangazwa baada ya zoezi hilo kukamilika. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Zaidi ya miaka 60 tangu Kenya kujinyakulia uhuru, hatimaye wakazi 2500 wa vijiji vya Barageiwet, Kesainet na Sigowet katika eneo bunge la Soin Sigowet katika kaunti ya Kericho wanasherehekea uzinduzi wa mradi wa umeme katika eneo hilo. Kwa baadhi ya wakazi ni mara ya kwanza wanapata umeme nyumbani mwao, huku serikali ikisema mradi huo ni sehemu ya mpango wa kupeleka umeme kwa maelfu ya familia humu nchini. Powell Okunyo anatuarifu zaidi.
Kwa miongo kadhaa, giza lilikuwa ni sehemu ya maisha ya kila siku katika vijiji vya Baragawet, Kasainet na Sogowet, kaunti ya Kericho. Watoto walisomea taa za mafuta, huku wakazi wakilazimika kusafiri muda mrefu kutafuta huduma zilizohitaji umeme. Lakini leo furaha na shangwe zilitanda katika vijiji hivyo, wakazi wakishuhudia umeme ukiwashwa kwa mara ya kwanza katika maeneo yao.
Since I was born over 45 years ago, I'm almost 50 now, I've never seen power. We started by using the candles, the natural power, but today we are much privileged.
Hii ni siku njema, tunamshukuru Mungu kwa vile ametutendea. Tumekuwa kwa giza tangu nizaliwe, sijawahi kuona stima kwa area hii.
Kwa wengi, huu ni mwanzo wa fursa mpya za biashara, elimu na maendeleo.
Nilitumia hii taa kusomesha watoto, hata kwa jikoni natumia kwa jikoni, alafu nikimaliza kwa jikoni nikapea watoto asomee kwa sitting room hapa. Sikukuwa na chochote.
We know it will ease the work, like welding. Imagine you could see someone wants to open a welding, but he has to carry all metals up to Kaitui, Kapsoit, even to Kericho.
Akizindua mradi huo, Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi alisema serikali imetenga shilingi bilioni 1.8 katika bajeti ya mwaka wa fedha mwaka 2026/27 ili kuharakisha usambazaji wa umeme katika kaunti ya Kericho, huku nyumba 17,500 zikitarajiwa kuunganishwa na umeme kupitia mpango huo.
Wale ambao bado hawajapata stima, mtarajia kwamba stima itawafikia. Wahenga walisema ya kwamba safari ya maili 10,000 huanza na hatua ya kwanza. Kwa hivyo siku ya leo ndio hatua ya kwanza katika hii safari ya kufukuza giza. Na sio kusema tu. Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kupitia Bunge la Taifa ameweka pesa kwa bajeti.
Tafadhali amka.
Furaha hii ikiendelea, macho yote sasa yanaelekezewa serikali kuona iwapo mradi kama huo pia utawafaidi wakazi wa maeneo mengine ambao hawana huduma za umeme. Powell Okunyo, Runinga ya Citizen.
Na baada ya taarifa ya Powell tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Viongozi wa muungano wa Linda Mwananchi sasa wamesema kamwe hawatatumika kugawanya kura za upinzani kwenye uchaguzi mkuu mwaka ujao. Viongozi hao wamesema wako tayari kushirikiana kuhakikisha kuwa Rais William Ruto amebwagwa kwenye uchaguzi ujao. Viongozi hao waliokuwa wakifanya mikutano eneo la Gusii wameikashifu serikali kuhusu visa vya utekaji nyara na mauaji ya vijana. Crispin Otieno na taarifa hiyo kwa kina.
Mirindimo ya siasa za Linda Mwananchi ilitamba katika kaunti za Kisii na Nyamira. Kikosi cha Linda Mwananchi kikipokewa katika eneo bunge la Kitutu Chache Kusini na katikati ya mji wa Kisii na wafuasi wao. Ziara ya leo ikileta pamoja pia jaji mkuu wa zamani David Maraga, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata na viongozi wengine wanaopigia upatu mrengo wa Linda Mwananchi. Ujumbe wao ukiwa hawatakubali kutumiwa kugawanya kura kwenye uchaguzi ujao.
Kuna watu wanafikiria ati sisi tutatumika kugawa kura ati ndio Kasongo apite katikati. Nataka nitangaze nikiwa Kisii, hakuna mtu anafungulia hiyo paka dirisha ati iruke nje. Tutatafuta Matiang'i, tumepata.
Sasa hii serikali walitupromise kazi, instead tuko na serikali ambayo 5% of Kenyans have 95% of resources. And 95% of Kenyans only have 5% of resources. Upuzi si upuzi.
Viongozi hao wakikariri kuwa muungano wa upinzani unashirikiana na uko imara. Viongozi hao wameishtumu serikali kwa visa vya utekaji nyara wa vijana, huku baadhi wakiuawa licha ya Rais William Ruto na hayati Raila Odinga kukubaliana kukomesha visa hivyo.
Ruto alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, na Raila akasema usiue watu, usiue vijana. Ruto anaua vijana maui.
Maneno ya abductions inaendelea kwa hii nchi. Tuko na katiba mpya yenye inafaa kuhakikisha watu wetu wote wanapata protection ya polisi.
Wengine wanachukuliwa, wengine unachukua wengine, unalipa wengine, unachukua wengine. Kenya haiwezi kuendelea hivyo.
Viongozi hao pia walirai Wakenya kujisajili kama wapiga kura ili kufanya maamuzi ya busara mwaka ujao.
Muungano wa Linda Mwananchi unasisitiza kwamba kamwe hawatasambaratika na vilevile wanasema kwamba watazidi kushirikiana na viongozi wengine katika muungano wa upinzani kama njia mojawapo ya kutua uongozi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kisii.
Wakati huo huo, viongozi wa Kenya Kwanza wamekashifu wenzao wa upinzani kwa kile wanachokitaja kama siasa za kuwapotosha wananchi badala ya kuzungumzia utendakazi wa serikali. Viongozi hao wametetea rekodi ya maendeleo ya Rais Ruto wakisema Wakenya wanajionea wenyewe utendakazi wake. Viongozi hao walizungumza kwenye mikutano mbalimbali katika kaunti za Vihiga, Uasin Gishu na Makueni. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Peperusha kofia juu, peperusha kofia juu.
Siasa za two term zilinogeshwa katika mji wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu Ijumaa.
Ni two term, si two term.
Viongozi wa Kenya Kwanza na wanaounga mkono serikali wakifanya msururu wa mikutano ya kuuza sera zake na kumpigia debe Rais William Ruto kwenye azma yake ya kutafuta muhula wa pili.
Nduru ya baba wa Roma.
Viongozi hao wakitetea utendakazi wa Rais Ruto wakisema kuwa kazi yake inajidhihirisha kama usiku na mchana.
Hapa Eldoret unaona affordable housing inaendelea. Hapa Eldoret unaona mpangilio hii barabara yetu kutoka Mombasa mpaka Malaba.
Mimi nataka niulize watu wa Eldoret, mkiona mimi Mishi Mboko ambaye nilikuwa nikichapachapa Kenya Kwanza, kama sasa I have seen the light. I have seen William Ruto is a leader.
Aidha, viongozi hao wamewakashifu wapinzani wakiwataja kama ambao wanaeneza siasa za mgawanyiko na kuwapotosha wananchi.
William Ruto and Kenya Kwanza and the broad-based government is here to stay. Kweli si kweli? Wale watu mkiwaangalia, jameni, muangalie yule mtu amekuwa kwa serikali miaka 40, sijui 50. Nimesikia ile kazi kubwa amefanya ati ni kujenga jela moja.
Leo ni leo, si leo. Leo ni leo, si leo. Na sisi tumekuja hapa kwa sababu ili tuendeleze mambo ya Ukenya na tuseme maneno ya development katika region yetu.
Sisi region haitaweza kubaki nyuma. Wale wa kabila washindwe ama wasishindwe.
Katika kaunti ya Makueni, waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku aliendeleza kampeni za kumpigia debe Rais Ruto, akisema eneo hilo litafaidika kwa maendeleo, haswa miradi ya mabwawa ya maji.
Sisi wote ambao ni wa Greater Eastern tukae kitu moja, tuhakikishe ya kwamba tunakaa ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto.
Viongozi wa Kenya Kwanza vilevile walifanya mikutano huko Navakholo, kaunti ya Vihiga. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Karibu tuingie viwanjani. Timu ya taifa ya kandanda ya wasichana walio na umri wa chini ya miaka 17 Junior Starlets imefanya mazoezi yake ya mwisho leo jijini Pretoria, Afrika Kusini, kuelekea kwenye mchuano dhidi ya wenyeji Bantwana wa Afrika Kusini. Mchuano huo ni wa hatua ya mwisho ya kufuzu kwa kombe la dunia kwa wasichana hao walio na chini ya miaka 17 litakaloandaliwa nchini Morocco baadaye mwaka huu. Kocha Mildred Cheche amesema kikosi chake kiko imara, kimejiandaa vyema na kiko tayari kupambana ili kupata matokeo mazuri ugenini.
Prepared well from Kenya up to here. The girls are ready for the match. We are hoping for a good result tomorrow. We anticipate it's going to be a very difficult match, but the girls are up for the task.
Kwetu kupata positive results away ni poa sana, ndo tukirudi home itakuwa easy ya kwetu na tutakuwa na pressure